Mama Jonas alikuwa kioo cha uzuri, utajiri na furaha katikati ya jiji la Lagos lenye shughuli nyingi. Maisha yake yalikuwa yakizunguka katika mzunguko mmoja tu, mwanawe mpendwa Jonas. Tangu alipofariki mume wake miaka mingi iliyopita katika ajali mbaya ya gari, Mama Jonas aliamua kuwekeza nguvu zake zote katika kumlea mtoto wake wa pekee. Alifanya kazi kwa bidii mchana na usiku, akihakikisha Jonas anapata elimu bora na kuishi maisha safi. Miaka ilisonga na Jonas alihitimu chuo kikuu. Mara moja akaanzisha biashara yake ambayo ilifanikiwa sana. Alianza kuingiza kipato kikubwa na hali hii ilimfanya aongezeke mvuto na kujiamini. Sasa alikuwa na miaka 34 akifanikiwa kimaisha, ila tatizo moja tu ambalo lilimsumbua. Kila mwanamke aliyempeleka nyumbani kwao alikutana na kipingamizi kutoka kwa Mama Jonas. Sababu zilikuwa nyingi, zisizo na mantiki. "Huyu mwanamke hakufai mwanangu, ni mkimya sana, itasababisha humu ndani tuwe kama mabubu," Mama Jonas alimwambia Jonas alipompeleka Nancy. Kifua cha Jonas kiliuma, lakini aliamini mama yake alikuwa akimtakia mema. Baadaye alimpeleka Rebeka. Huyu naye alikataliwa kwa sababu alichekacheka sana. "Ndoa sio mchezo wa vichekesho, sitakuruhusu umuoe mwanamke kama huyu," Mama Jonas alimwonya. Jonas aliendelea kutafuta na mwishowe alimpata mwanamke mwingine, Safina, ambaye alikuwa mstaarabu na alifahamika na familia yao. Familia nzima iliamini Safina alikuwa chaguo bora. Mama Jonas alikaa kimya kwa siku kadhaa, akiwa amejificha nyuma ya tabasamu la uongo, lakini baadaye aliitisha mkutano wa ghafla wa familia. Mama Jonas alitulia akitazama usoni kila mmoja. Alianza kwa sauti iliyojaa uzito. "Nimeota ndoto ya ajabu. Nimeona biashara ya Jonas inakwama na kuporomoka. Katika ndoto hiyo, niliota joka kubwa likimmeza Jonas akiwa mzima. Na kwa ajabu joka hilo linaonekana kama yule binti Safina." Familia ilikaa kimya. Walikuwa wamechoshwa na visingizio vya Mama Jonas. Alikuwa akipata kasoro kwa kila mwanamke ambaye Jonas alimleta. Safari hii, wazazi na ndugu walibaki kimya, macho yao yakiwa yametulia chini, wakiwa wamechoshwa na matendo yake. Walihisi kwamba Mama Jonas alikuwa na tatizo la wivu ambalo lilikuwa likiharibu furaha ya mwanawe. Mwishowe, Jonas alihisi amechoka. Moyo wake ulikuwa mzito kutokana na visingizio vya mama yake kila anapomleta mwanamke mpya nyumbani. Asubuhi iliyofuata, aliamua kumkalisha mama yake chini sebuleni. Waliketi kimya kwa muda na Jonas alihisi wasiwasi, lakini alijua alipaswa kufanya hivyo. "Mama," alianza kwa sauti ya utulivu, "kuna jambo nataka tuzungumze. Ninakupenda sana na unajua hilo, lakini ninahisi nimekosa amani. Nina umri wa miaka 34 sasa na ninahisi kama bado ninaishi chini ya kivuli chako. Nina biashara yangu iliyofanikiwa, lakini kuna kitu kinakosekana katika maisha yangu. Nahitaji mwanamke wa maisha yangu. Nimechoka na kuwa peke yangu. Nataka kuoa na kuanzisha familia yangu mwenyewe." Mama Jonas alimwangalia mwanawe kwa makini, akajifanya kutofahamu anachokizungumza. "Mwanangu, unaongea nini? Kwani nani aliyekukataza kuoa? Wewe unajua mimi nakupenda sana na nataka uwe na maisha mazuri." Jonas aliguna kwa subra. "Mama, unajua ukweli. Kila mwanamke ninayemleta nyumbani unamkataa. Nancy alikuwa mkimya sana. Rebeka alicheka sana. Safina ukaota ndoto kwamba ananigeuza kuwa joka. Mama, siwezi kupata mwanamke mkamilifu. Hakuna mwanamke kama huyo hapa duniani. Nimechoka kutafuta na kukataliwa kila mara." Mama Jonas alishusha pumzi nzito akijaribu kuzuia hisia zake. "Mwanangu, unisikilize. Mimi sina shida na wewe kuoa, lakini mama yako nimekuona tangu ukiwa mdogo. Mwanamke yoyote anayekupenda atapenda pesa zako. Sitaki upoteze njia. Mimi niko hapa kukukinga na mabaya yoyote ambayo yanaweza kukupata. "Lakini mama," Jonas alijibu, "unafikiri kila mwanamke anayenipenda anataka pesa zangu? Mama, nimekuwa nikiishi maisha yangu yote kama mfanyabiashara. Nimekuwa nikifanya kazi kwa bidii ili kupata mafanikio. Sitaki kuharibu maisha yangu, lakini nina hamu ya kuwa na mtu wa maisha yangu." Mama Jonas alijibu kwa sauti ya utulivu, "Sawa mwanangu, kama unafikiri nimekufanya ufanye mambo ambayo hupendi kufanya, basi nisamehe. Lakini unajua ninafanya yote haya kwa ajili yako. Ninakupenda sana na sitaki kukupoteza." Siku kadhaa baadaye, Jonas alisafiri kwenda Abuja kwa ajili ya kazi. Baada ya kumaliza mkutano wake na wawekezaji, aliamua kwenda kwenye baa iliyo karibu na hoteli yake.
Alikaa na kuagiza kinywaji baridi. Akawa anatazama dirishani akifikiri juu ya maisha yake. Ghafla macho yake yalimtua kwa msichana mrembo aliyekuwa amekaa kando ya dirisha akitumia simu yake kwa upole. Alionekana mstaarabu na mzuri sana. Jonas alijikusanya na kumsogelea kwa ujasiri. Alimtolea tabasamu laini. "Habari, mimi naitwa Jonas." Msichana huyo alitabasamu kistaarabu na kujibu, "Habari, mimi naitwa Isabella. Nimefurahi kukutana na wewe. Umetoka wapi na umekuja Abuja kufanya nini?" Jonas alimuuliza. "Mimi nimetokea Kano. Mimi ni mfanyabiashara mdogo na nimekuja hapa Abuja kununua mizigo, kisha nitarudi Kano siku si nyingi," Isabella alijibu. Jonas alihisi moyo wake ukitabasamu. Alianza kumsifia kwa urembo na ustaarabu wake. Walibadilishana namba za simu. Kuanzia hapo, walianza kuwasiliana hatua kwa hatua. Wakati mwingine waliongea kwa simu na wakati mwingine walitumia ujumbe mfupi. Mahusiano yao yalikuwa yakikua polepole na hatimaye walianza kupendana. Jonas alijua bila shaka kwamba Isabella ndiye mwanamke wa ndoto zake. Usiku mmoja, Jonas na Isabella walikutana hotelini. Mazungumzo yao yalikuwa yamejaa furaha na matumaini, lakini ghafla Jonas alihisi uzito moyoni mwake. Aliamua kumwambia Isabella ukweli kuhusu mama yake. "Bella, kuna kitu kinanisumbua," Jonas alisema, akishika mkono wa Isabella. "Mama yangu ni msumbufu sana. Amechagua wanawake kwa kila namna na kuwakataa. Nina hofu huenda hata wewe asikukubali." Isabella alimwangalia kwa macho ya upole. "Unahisi anafanya hivyo kwa nini?" "Mama yangu ana tabia ya kuchagua sana kwa sababu ni mtu wa tamaduni mno. Anapenda sana wanawake ambao wanajali maadili, heshima, nidhamu na ni wachapakazi. Sijui kama utaweza kumudu kashikashi zake, na kwa kweli mimi nakupenda mno." Isabella alitabasamu, kisha akamshika Jonas mikono yake yote miwili. "Kumbe ni hivyo tu," alisema kwa sauti ya utulivu. "Jonas, hiyo ni kazi nyepesi sana. Mimi nitajua namna ya kumudu mama yako, hata usijali kuhusu hilo." Jonas alitabasamu, lakini bado alikuwa na mashaka. "Una uhakika na hilo? Mama yangu ni mtata." Isabella alicheka kidogo. "Kuhusu mama yako we niachie mimi. Nina uhakika nitafanikiwa." Jonas aliona haina shida. Alirudi nyumbani na akamwambia mama yake kuhusu Isabella. "Mama, kuna mwanamke mrembo sana nimempata. Anaitwa Isabella. Ni mrembo sana na mstaarabu mno. Kwa kweli huyu mwanamke mimi namuoa kwa sababu ananifaa sana." Mama Jonas alisimama akashangaa. "Nini wewe? Mbona makubwa haya? Maajabu hayajawahi kuisha. Kwa hiyo umeamua kutafuta mwanamke mwingine tena? Nilidhani utanisikiliza na utatulia, lakini kumbe bado unahangaika." "Mama, ni kwa ajili ya furaha yangu," Jonas alimwambia. "Ninaamini wazi kwamba Isabella ni mwanamke wa tofauti. Hata wewe ukimuona utamkubali." Mama Jonas aliamua kumsikiliza na kumruhusu amlete huyo mwanamke ili aone kama ni kweli anafaa kuwa mkamwana wake. Kesho yake, Isabella alifika nyumbani kwa kina Jonas. Kitu cha kwanza ambacho kilimshangaza mama Jonas ni namna alivyosalimia kwa kupiga magoti hadi chini. Ilikuwa ni muda mrefu sana tangu mama Jonas aone msichana wa kisasa akitoa heshima ya namna hiyo. Siku zilizofuata, Isabella alifanya mambo yaliyomfurahisha mama Jonas. Alipopewa nguo za kufua, alikataa kutumia mashine. Alifua kwa mikono akiwa amevaa nguo zake za vitenge. Hakutumia blender kusaga viungo, alitumia kinu na mikono yake mwenyewe. Pia alipenda kumtengenezea mama mkwe wake kahawa na kukaa naye sebuleni, wakizungumza kwa utaratibu na heshima. Kwa sababu hiyo, mama Jonas alijikuta anampenda sana Isabella. Alianza kuwatangazia marafiki na jamaa zake jinsi Mungu alivyojibu maombi yake. Yaani, maombi niliyoamua miaka mingi kwa Mungu ya kumpatia mwanangu mke mwema na bora sana, hatimaye yamejibiwa. Mwanamke huyu ni mtiifu na ana heshima sana. Acha niwape miaka milioni na wadumu hawa wawili. Watu walifurahi kuona hatimaye Jonas amepata baraka ya mamake. Usiku huo, mama Jonas alikaa na mwanawe. "Jonas, kwa kweli nimetokea kuvutiwa na Isabella," alisema akitabasamu kwa furaha. "Ni mwanamke sahihi, wife material kabisa. Mungu." Jonas alijisikia amani moyoni, akijua amepata furaha ya kweli kwa upande wa mama yake na upande wa Isabella. Hatimaye mama Jonas alikubali na taratibu za ndoa zilianza kupangwa. Siku iliyofuata, furaha ilimjaa moyoni na hakuweza kujizuia kutangaza habari njema kwa majirani na marafiki zake. Alimzungumzia Isabella kwa maneno ya sifa kuu, akionyesha jinsi alivyompenda. "Nimempata mkwe jamani, ni mwanamke mtiifu na mnyenyekevu.
Na Mungu amejibu maombi yangu ya miaka mingi, alisema kwa sauti ya furaha isiyoelezeka. Mimi ndiye mwenye bahati kwa sababu nimepata mkwe sahihi. Wanawake wengine walishangaa wakishindwa kuamini masikio yao. Baadhi yao walimwambia, huyo mwanamke ana bahati sana, lakini siwezi kuamini umekubali Mama Jonas. Hivi wewe ndiye unayezungumza maneno haya? Hali hii ilimpa Jonas furaha isiyo na kifani. Alihisi kama ana bahati sana kumpata Isabela, ambaye alikuwa ameweza kumridhisha mama yake. Siku moja kabla ya harusi, Isabela aliamua kufanya jambo ambalo lilimshangaza Mama Jonas. Alimwita kwa upole na kusema, "Mama, mimi sijui hii nyumba, naomba unitembeze." Mama Jonas alijibu kwa furaha, "Haina shida mwanangu," na wakaanza kutembea. Mama Jonas alimpa Isabela historia ya nyumba yao, akimwonyesha kila chumba. Walipofika kwenye choo cha zamani, Isabela alimsukuma Mama Jonas kwa nguvu na kumfungia ndani. Mama Jonas alishtuka na kuanza kupiga kelele. "Jonas, nisaidie! Huyu msichana ni mchawi!" alilalamika. "Siwezi kuamini. Umekosea. Ulidhani ni malaika, kumbe ni shetani." Lakini hakuna mtu aliyemsikia na Isabela alirudi ndani na kuanza kujiandaa kwa harusi yao. Jonas alijisikia wasiwasi baada ya kuona mama yake hayupo kwa muda mrefu. "Isabela, mama yangu yuko wapi?" aliuliza. "Usijali mpenzi," Isabela alijibu kwa sauti ya utulivu. "Huenda mama ana makusudio yake, ndiyo maana aliondoka ghafla." Jonas alimwamini Isabela na harusi yao iliendelea kwa shangwe kubwa bila mama Jonas kuwepo. Baada ya harusi kumalizika, Isabela alijisikia furaha isiyo na kifani, huku mama Jonas akiteseka mwenyewe kwenye choo cha zamani. Bahati ilipoangukia upande wake, mtoto mdogo alipita kando ya choo hicho na kumwonea huruma, akamfungulia mlango. Mama Jonas alitoka akisafishwa na vumbi na akionekana mchafu, macho yake yakiwa na hasira. Alipokutana na Jonas, alimuuliza, "Mama, ulikuwa wapi? Nilikushangaa, ulikataa kuhudhuria harusi yangu." Mama Jonas kabla hajamjibu, alimuona Isabela na haraka sana akamuwahi. Alianza kumfoka Jonas akisema, "Huyo mke wako ni mshenzi, mwanangu. Amenifungia kwenye choo cha zamani tangu jana asubuhi bila hata kufikiria mimi ni mama mkwe wake." Isabela alishtuka. "Hii, mama jamani, mimi nawezaje kufanya hivyo? Mimi sina hata mama yangu mzazi kwa miaka mingi, hivyo na kuchukulia wewe kama mama yangu mzazi. Nawezaje kukufanyia hivyo jamani?" Mama Jonas alimwambia Jonas kwa sauti ya kukata tamaa, "Mwanangu, niamini, huyu mke wako ni mtu mbaya sana. Alinifungia chooni, ndio maana sijahudhuria ndoa yako." Jonas alibaki katikati, akishindwa kuelewa amwamini nani. Lakini akakumbuka mama yake mara zote alikuwa akimpinga katika suala la kuwa na mke. Aliamini mama yake alikuwa muongo. Alimwambia tu mama yake, "Mama, naomba tuache na mke wangu. Tuna amani sana kwa sasa. Isabela ni binti mzuri sana na mara zote ulikuwa ukimsifia. Kwa nini sasa umsingizie mambo magumu hivyo?" Mama Jonas alijibu kwa sauti ya kukata tamaa, "Mimi nahisi umerogwa. Hii si bure. Yaani mimi mama yako nakwambia kuwa huyu mwanamke hafai, lakini wewe huniangalii. Umenirudisha chini." Jonas akamwambia, "Haijalishi umenilea kwa tabu kiasi gani, lakini usininyime uhuru wangu wa kuwa na mke wangu. Mimi nampenda Isabela na nina uhakika huyo ndiye mwanamke wa maisha yangu." Isabela aliwatazama namna walivyopishana, wala hata hakujali. Kikubwa kwa sasa alikuwa Bihaya. Jonas. Maisha yaliendelea kama kawaida, ila Isabela alibadilika sana. Hakuwa tena yule msichana mpole ambaye alisalimia kwa heshima kila asubuhi, wala hakuwa anapika. Wakati mwingine alifunga mlango wa jiko ili Mama Jonas asipike. Mumewe akiwa kazini, Mama Jonas alijikuta anashinda bila kula. Mara kwa mara kila alipojaribu kulalamika, mwanaye hakuwahi kumsikiliza. Jonas alimtazama mama yake kwa huzuni, akishika mkono wa Isabela kwa upole. "Mama, inatosha. Hauchoki? Isabela ndiye mwanamke pekee ambaye wewe ulikubali na kumsifia. Ulimwita mtiifu, mnyenyekevu na wife material. Sasa kwa nini unamsingizia mambo magumu kama haya? Si vizuri. Tafadhali ishi naye vizuri. Isabela ni mke mzuri kwangu, amefanya nifurahie ndoa yangu." Mama Jonas alishindwa kusema neno. Alibaki ameshangaa akishindwa kuamini maneno ya mwanaye. Kesho yake aliona picha kwenye mtandao wa kijamii. Isabela ameposti picha akiwa na Jonas na maneno yakaambatana nayo. "Asante mama mkwe wangu mzuri kwa kunizalia mume bora na mwema. Mungu akutunze kwa malezi yako." Mama Jonas alihisi moyo wake ukiuma. Huyu mwanamke ataniulia mwanangu kwa uongo.
Ni kitu gani hicho chema anachokiona kwangu mpaka anaandika hivi? Kwa vituko anavyonifanyia, hivi ni sawa kweli? Mambo yaliendelea kuwa magumu kati ya Isabela na mama mkwe wake. Mama Jonas alijikuta akijifanyia kila kitu mwenyewe, akipika, kufua na kusafisha. Siku moja asubuhi, alipokuwa akifua, alishangaa haoni kikoi chake pendwa. Alikiingia ndani kukitafuta, akashangaa akikikuta chini ya sakafu kimetumika kama dekio. Isabela, nini hiki? Mama Jonas alipiga kelele. Kwa nini kikoi changu kipo chini na umekidekia? Unajua hiki kikoi kina umuhimu gani kwangu? Isabela alitokea na kuanza kumcheka. Mama jamani, nilidhani hicho kikoi ni kikuukuu hata hakikufai. Ndiyo maana nikaamua kukidekia. Hata hivyo una vikoi vingi sana, kwa nini usiendelee navyo hadi ukae na hicho kilichochakaa? Achana nacho, kwani vikoi si vingi. Mama Jonas alibaki haamini. Huyu ndiye mkamwana wake. Lakini kwa upande wa pili, Isabela alikuwa mke mzuri kwa Jonas. Alimtunza kwa hali ya juu, akimpikia, akimpiga masaji ya miguu na mabega. Siku zilisogea na miezi kadhaa baadaye, Isabela alibeba ujauzito. Alishiriki taarifa hiyo njema na Jonas, ambaye alifurahi sana. Isabela alimwomba Jonas, inapendeza zaidi kama tutamuhamishia mama yako kwenye nyumba ya nje. Ndani tunakuwa tunaishi kwa fujo na mama mkwe wangu hampendi kama zamani. Ninaogopa usalama wa mimba yangu, naomba mama ahamie nje. Jonas hakukataa. Alielewa lawama za mama yake juu ya Isabela, hivyo walimuita na kumwambia kuhusu kuhamia nje. Mama, kwa sasa Isabela ana mimba na anataka kulea mimba kwa utulivu, Jonas alimwambia. Naomba uhamie nje ya nyumba. Mama Jonas alimwambia Jonas kwa sauti ya huzuni, kwani uwepo wangu utaifanya mimba kutoka au hivi ndivyo unanifanyia baada ya miaka yote ya kuleana? Jonas alimjibu, hapana mama, ni kwa muda huu tu. Tafadhali badili hata mazingira ya kulala ili mke wangu ajifungue kwa amani. Mama Jonas alijisikia vibaya sana, akilaumu kila kinachoendelea. Usiku huo alilia sana, akijuta kumkubali Isabela. Usingizi ulikuwa mgumu kwake, huku mkwe wake akiwa amelala kwa amani. Kesho yake alikusanya vitu vyake na kuhama chumba chake, akihamia nyumba ya nje. Kila mara alipojaribu kulalamika kwa Jonas, Jonas alimuona kama mama mwenye visa na gubu. Maisha ya mama Jonas yalianza kuzidi kuwa magumu baada ya kuhamia kwenye nyumba ya nje. Upweke ulimtawala na zaidi ya hayo, alinyimwa uhuru wake wa kupata chakula. Isabela alikuwa amewadhibiti hata wafanyakazi wa ndani, akawapa amri kali kwamba wasimpe chakula mama Jonas. Kila mara mama Jonas alipojaribu kuomba chakula, walimwambia kwa upole, "Mama, tumeambiwa tusikupatie chakula. Tafadhali tusamehe." Hali hii ilimfanya ajisikie mpweke, huzuni na hatua kwa hatua akaanza kukonda. Alipojaribu kulalamika kwa Jonas, alimwambia, "Mama, inatosha. Naomba uachane na haya mambo. Isabela si mwanamke mbaya kiasi kwamba akunyime hadi chakula. Wewe unajua mimi nampenda sana na sitakubali umharibie sifa." Mama Jonas alijaribu kumnyenyekea mwanaye, akamshika mikono na kumwambia kwa sauti ya kulia, "Mwanangu, nakuomba unisikilize, na kuambia ukweli, wala sidanganyi. Sijalalika tangu jana." Jonas alijibu kwa upole lakini kwa sauti ya kutoamini, "Mama, nakupenda na ninakuheshimu sana, lakini kwa hili hapana. Mke wangu mimi namjua sana. Hata mimi nina uhakika kuwa ananipikia chakula kizuri na anakupatia pia. Usinidanganye." Mama Jonas alibaki mkiwa, machozi akimtoka kimya kimya. Siku moja, akiwa amechoka na upweke, aliamua kumtembelea rafiki yake wa karibu sana, Bihaya Maria. Alipofika, Bia Maria alishtuka kumuona, kwani alikuwa amekonda sana. Alimkalisha na kumpa maji, akamsikiliza kwa makini. Mama Jonas alimsimulia Bihaya Maria kila kitu, akitiririsha machozi. Alianza kwa kusema, "Unajua Maria, tangu huyu Isabela aingie kwenye maisha yetu, ninaishi kama mfungwa. Amenifunga chooni, anatumia kikoi changu kama dekio, na sasa ananinyima chakula. Nimejaribu kumwambia mwanangu, lakini hataki kunisikiliza. Hampi kipaumbele mama yake. Badala yake ananiona kama mwanamke mwenye visa. Nimechoka." Bi Maria alimsikiliza, lakini hakuna huruma yoyote iliyokuwa usoni mwake. Baada ya mama Jonas kumaliza kusema, alimtazama na kumwambia, "Pole sana Mama Jonas, lakini nisamehe, haya yote umejisababishia wewe mwenyewe. Uliwakataa wasichana wote ambao Jonas alikuletea. Ulitaka mwanamke kamili ambaye hapatikani duniani. Mungu amekuletea Isabela ili iwe funzo kwako.
Leo unateseka kwa sababu ya tamaa yako ya kutaka kila kitu kiwe kamili. Maneno haya yalimpiga mama Jonas kama mjeledi. Alihisi maumivu makali moyoni, maumivu ya ukweli mchungu. Alibaki analia, hajui cha kufanya. Alisimama akamshukuru Bieri Maria kwa ukweli, kisha akaondoka kimya kimya. Alipofika nyumbani, alifanya maamuzi magumu. Alichukua begi dogo, akaweka nguo zake chache. Alikaa chini na kuandika barua fupi kwa mwanaye. Barua hiyo ilieleza wazi kwamba, mwanangu mpendwa Jonas, nimeamua kuondoka ndani ya nyumba hii kusudi niwache muishi maisha yenu kwa amani bila mimi. Nenda uishi maisha yako, ninaenda kijijini. Niliamini kwamba utanielewa, lakini haukuweza. Ninakupenda sana na nakutakia maisha mema. Tafadhali usinitafute. Aliondoka kimya kimya bila kumwambia mtu yoyote. Wakati Jonas na Isabela waliporudi nyumbani, walikuta barua imeachwa mezani. Waliposoma barua hiyo, walishangaa, lakini Jonas hakumtafuta mama yake. Alifurahi kuwa sasa alikuwa huru. Maisha ya Jonas na Isabela yaliendelea, wakiwa wamefungua ukurasa mpya wa furaha yao. Hawakumkumbuka wala kumtembelea mama Jonas. Lakasi huko kijijini, mama Jonas aliishi maisha ya upweke mkubwa. Alikuwa peke yake, bila mtu wa kumsaidia wala kuzungumza naye. Akajuta kwa maamuzi yake. Na huu ndo mwisho wa hadithi yetu, msikilizaji. Niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hadithi hii. Nikuombe sana usisahau kusubscribe channel hii pamoja na like yako ni muhimu sana. Karibuni na wapenda sana.